Utaonekana tumekaa ngumu. Yesu sukuma na kupiga kelele na kwenda. Baba anakwambia kwenda huko. Lakini mama anasema waiye, wananiumizia mtoto yangu. Kaa hapa jikoni. Kaa hapa jikoni. Ili kufundisha ya kwamba ukiwa mtoto unagongwa ngumi na ukiwa mtu mzima utagongwa emotionally, na utakuwa unaenda ukilia, utapika kuna mambo mengi tunakabiliana nayo. Kwa hivyo lazima be a real man. Utagongwa kazini, mambo yanavurugika, unagongwa huku na huku, hautaenda jikunja kwa nyumba, utainua kichwa, utafanya kama tortoise. Tortoise kwa sababu alijua ni mwoga, anatembeanga na nyumba yake, anatembeanga na nyumba yake. Kitu kimshtua, anarudi ndani ya nyumba, alafu anasikiliza, anasikiliza, ukitulia anatoka tena, anaanza mpaka atoboe. Mwanaume ndio huyo. Haleluya. Tukaa utakuja unashtua shtua mwanaume namna hiyo, na tunafundishwa tangu tukiwa wadogo, na ndio maana mvulana anahitaji malezi ya baba. Wengine wetu zamani wa baba zetu walioa wanawake wawili watatu, unataka baba aongee na wewe hapo kwa bibi ingine huko. Na hiyo wavulana wanalelewa na mama. Mama anataka sasa kupata mtu mzima tu alikwambia mke wako ukigonga akasema, hii watu ya dini hii wananiumizia mzee. Kaa kwenda. Lakini kama ulifundishwa akasema mwanaume ni utatoa kichwa utasema alright, tuende mbele. Amina. Sasa hiyo ndio mwanaume. Sasa vyanaume vingine vipesa vyanaume utakuta kametishwa na mtoto wa Sunday school kamehama kanisa. Hii ni mwanaume ya wapi? Hii ni mwanaume ya wapi kweli? Hii inakaa tu ngumu. Haleluya. Inakaa tu ngumu. Haleluya. Hakuna cha kutetemeka. Kwani iko nini? Sasa ndio unafundishwanga hiyo elimu unaanzia pale nyumbani. Ukigongwa sasa, wakati baba alikuwa na nikikimbia nikilia, ai baba nimegongwa, baba nakwenda. Mimi mwanaume aina gani? Nikienda kwa mama niambia kaa hapa, kuchotea kasuku nikuoeshe mama.
Hey.